Mtazamaji wa Kimbweta TV, leo tupo kwenye maandalizi ya ibada ya UWAMO na hapa tukiwa kwenye kitu kinaitwa sound installation kinachofanyika hapa sasa hivi. Nimepata kukutana na watu mbalimbali, wapiga vyombo, wapiga vinanda, wapiga drums. Wanataka nisikie japo maneno machache kwamba ibada ya leo itakuwaje kwaje. Blaza Imani, we are here bro. Tupo. Sasa hivi ibada ya leo mnataka iweje ndugu yangu yani? Jioni ya leo.
Katika ibada ya leo tumejipanga. Kwanza ni ibada yenye nguvu na utukufu wa Mungu. Tumejipanga kama unavyoona, maandalizi yameanza mapema kabisa. Wana praise, wana kwaya wote wamefika hapa kwa ajili ya maandalizi. Viongozi wote wa UWAMO wapo. Tumejipanga kweli kweli. Lengo letu sisi ni ibada iwe na nguvu na upako wa Mungu. Tumeiombea, tumefanya mazoezi, maandalizi yanaendelea.
Tunashukuru sana kaka. Sasa ngoja niwatembelee watu mbalimbali. Madam anapiga kinanda tena huku huku. Madam, unajua kupiga drums?
Sijui.
Ila si unatamani sana kujua?
Sana.
Sasa Mungu atafanikisha ndoto zako. Amina, amina. Oh, jamani, nimekutana na katibu wa CASFETA, mpiga vyombo, mpiga kinanda, blaza. Karibu sana Kimbweta TV.
Asante sana.
Sasa ibada ya leo naizungumziaje kwa upande wa leo, ibada ya leo?
Kwa upande wa leo ibada nasema ni nzuri, tumejiandaa vizuri na ningependa niwashauri watu kwamba wajitokeze kwa wingi zaidi, kwa sababu naweza nikasema ibada ya leo ni ibada ya ukombozi. Yeah.
Amina, amina kaka. Oh, ulikuwa nami Wilson Michael Semindu katika maandalizi haya ya ibada ya leo ya UWAMO. Tukutane leo jioni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili. Hakika Yesu atashuka. Amina.